Teresia Komba ni mgamga mfawidhi Kituo Cha afya Mapinduzi. Kwa kweli tunaushukuru ugeni wa Mheshimiwa MBUNGE na Mheshimiwa DIWANI wa kata ya Buseresere kwa kuja kututembelea leo katika kituo chetu. Kweli tumefarijika, wamama wamefurahi. Tunaona kwa namna gani serikali ilivyokuwa pamoja na sisi kuja kutusalimia na kuweza kutambua changamoto ambazo tunazo. Tunashukuru kwa ugeni huu na tunawakaribisha tena siku nyingine. Changamoto tunazo. Baadhi ya changamoto ya kwanza, tuna uhitaji wa fensi ya kituo. Kituo hakina fensi. Kwa kuna muda kidogo inatusumbua kwenye ulinzi wa mali za kituo. Kwa changamoto yetu kubwa ya kwanza ni fensi ya kituo, lakini ya pili ambayo inajumuisha kituo na jamii kwa ujumla ni barabara. Barabara ya kuja kituoni sio nzuri sana, hasa kipindi hiki cha mvua, kwa hiyo inakuwa pia ni changamoto kuweza wagonjwa kufika hapa kituoni. Kwa hiyo unajikuta muda mwingine hata magari yanakuwa yanapata shida mpaka kufika hapa kituoni. Changamoto zingine, changamoto ya tatu, tuna shida ya Jenereta la kituo ni bovu, kwa hiyo inatupa changamoto tukiwa hata kama tu umeme ukikatika, unakuta kama siku ya leo umeme umekatika mara nyingi, kwa hiyo inatupa changamoto na kulazimu muda mwingine wa refer watoto ambao wako wanatumia huko kwenye mashine ambazo zinatumia umeme moja kwa moja. Kwa hiyo hizo ndio changamoto zetu kubwa zinazotusumbua, zingine zinasovika, lakini kubwa ni hizo.
Kwa majina yangu naitwa Anita Elias, nipo Buseresere. Kwa kweli tunashukuru sana kwa mlichokifanya leo, mbunge wetu. Tunakushukuru sana sana kwa moyo ulionao wa upendo. Kwa kweli tumefurahi sisi kama wazazi ambao tumejifungua siku ya leo ya Pasaka. Tunashukuru sana kwanza kwa chakula, tumekula chakula ni kizuri, kitamu, pilau nzuri sana. Lakini pia ametupa zawadi. Tunafurahi sana kwa zawadi mlizotupa. Mungu aendelee kuwabariki na kuendelea kupa moyo huo wa upendo mbunge wetu. Tuko pamoja na tunakupenda sana pamoja na kamati yako yote. Bila kumsahau mheshimiwa wetu diwani, tupo naye, tumekula naye, kwa hiyo tunafurahi sana. Kwa kweli Mungu aendelee kuwapa moyo huo wa upendo na shikamano. Huduma zetu za hapa hospitali zipo vizuri, manesi wetu wako vizuri, wanatuhudumia kama wazazi, tumeona huduma zao ziko vizuri, wamekuwa pamoja na sisi, wanatukea vizuri kwa kweli. Kwa hiyo na wenyewe tunawapa shukrani zao, pongezi zao.
Kwa majina naitwa Eunice Pascali. Kwa kweli tunatoa shukrani kwa mbunge wetu, kwa diwani wetu, mliotufanyia ni mazuri. Mungu awabariki. Tumejifungua salama na watoto wetu wamepata baraka, labda na wao watakuwa wabunge, diwani. Mungu awabariki diwani.
Kwa jina naitwa Antonia Silvester. Nilikuja humu tarehe 1 kwa ajili ya kujifungua, nikajifungua tarehe 4. Ni jambo jema la kumshukuru Mungu. Manesi wakatupokea vizuri kwa siku ambazo nimekaa humo, wamenihudumia vizuri kwa kweli, nashukuru manesi, nawashukuru sana kwa huduma zao, na nyie diwani kwa kutukumbuka siku ya leo ya Pasaka. Mbarikiwe sana, Mungu aendelee kuwazidishia pale mlipotoa. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Majina naitwa Joseph Ededa James, ni katibu wa mbunge jimbo la Chato Kusini, Bwana Pascal Lucas Lutandula. Niko hapa kwa niaba ya mheshimiwa mbunge Bwana Pascal Lucas Lutandula ambaye yeye leo tarehe 5 ya mwezi wa 4 2026 ameamua kujumuika na wauguzi lakini wagonjwa waliopo kwenye kituo cha afya hiki cha Mapinduzi. Yeye mheshimiwa mbunge katika kusherekea Pasaka ameamua kusherekea na makundi haya chakula cha pamoja, lakini lengo ni kuileta jamii yetu pamoja. Amefanya hivyo, lakini hajaishia tu kushiriki nao chakula. Amewashika mkono wazazi waliojifungua leo tarehe 5 ya mwezi wa 4, ikiwa ni ishara ya kwamba hao watoto waliozaliwa tarehe ya leo hii wamefufuka pamoja na Yesu. Nimefika hapa kwa maelekezo hayo na niko hapa na timu yangu, sisi pamoja kutoka ofisi ya mbunge kwa ajili ya kufanikisha hilo. Nashukuru kwamba hili jambo wananchi wamelipokea pamoja, lakini viongozi wa kata ya Buseresere na kijiji hiki kwa pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Majina yangu naitwa Mange Hamisi Samueli, diwani wa kata ya Buseresere. Kwa siku hii ya leo ya tarehe 5 mwezi wa 4 2026 tumekuwa na ugeni wa kituo cha afya katika kijiji cha Mapinduzi hapa kata ya Buseresere. Lakini pia mi binafsi Nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa hichi alichokifanya kwa wananchi wake kwenye hiki kituo cha kata ya Buseresere. Wananchi wamefurahi, wamepata chakula kupitia mbunge, wanamshukuru sana kwa zawadi aliyowapa hii. Mungu wa mbinguni ambariki. Lakini kuna maombi ambayo ameyaongea. Hilo jambo mimi na mbunge tutakaa tulishughulikie. Kama tunavyoona hii kituo chetu hakina fensi. Hili jambo tunataka tukae ili serikali iweze kutusaidia tupate fensi kwenye hiki kituo. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, mmeshiriki vizuri ili zoezi kama mnavyoona. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki, awabariki, asanteni sana.
Asante.
Mimi kwa jina ninaitwa Shabani H. Hugo, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki cha Mapinduzi ambapo kimejengwa kituo cha afya. Mimi binafsi kwa siku ya leo, siku ya Pasaka, ninamshukuru Mungu sana kwamba nimepata wageni. Nimepata ugeni wa Mheshimiwa diwani na ujumbe wa Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli hawa viongozi ni viongozi wa kuigwa. Kwa siku ya leo jioni wamekuja na chakula kwa ajili ya wagonjwa katika kituo cha afya chetu hiki cha Mapinduzi. Wamefika hapa, wamegawa chakula, wagonjwa wote wameweza kupewa chakula, wamekula vizuri, wamefurahi. Lakini pia Mheshimiwa mbunge amewapa na zawadi wale wote wakina mama waliojifungua watoto. Kwa kweli tangu kimekuwepo kituo hiki hatujawahi kupata ugeni wa namna hii. Sisi tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwamba aendelee na moyo wa namna hii, maana anaonekana kwamba yeye ni kiongozi bora. Unajua kuwa kiongozi ni kuonyesha kwa vitendo. Sasa ameonyesha kwa vitendo kwamba anawapenda sana watu wa Chato Kusini. Jambo la msingi tu tunaomba Mungu aendelee kumuongezea pale alipokuwa ametoa, Mungu akamzidishie ili na siku nyingine tena aje atuhudumie.